Tuliishi sana, unajua utotoni mwetu, unajua tupitia mingi sana, yani kumashimbola. Unajua mashimbola na vino mpaka twaola. Yeah. Sasa tuliishi sana, sasa unajua kila kitu pita pita sana mbutoto bwetu sasa. Yeah.
Kwenye katika mashimbola yale nini mkawahi kuinvest au sio?
Yeah. Yeah, tuliishi. Yeah. Yeah. Hivyo yani.
Tuweke wazi basi kama ongea tu kidogo tu, kama ulifanya hata kidogo au ulikutana naye tu hivi na hivi.
Tulikutana hivi na hivi, pita vile vile basi bora, yeah.
Yes bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawa kama kawaida ya siku ya leo bana, niko na watu mashuhuri sana, watu maalum sana kutokea pande za Georgia, Atlanta. Ya ni vijana moja amazing sana wanatokea maeneo ya Georgia, Clarkston. Ya hivyo tutakwenda kupiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na issue na mambo ambayo yanaendelea hapa kwetu Marekani, zaidi sana upande wa Georgia. Yes. Mtangazaji wako anaitwa Alpha OG au ukipenda niite Alpha Maunyama. Yes, nazidi kuwasha kama hivi yani. Tutakwenda kumuuliza mtu mmoja mmoja maswali mawili matatu machache, lakini pia tutakwenda kujua kwanza wanaitwa kina nani na wanashirikiana na watu gani, labda wakoje na kundi zao zikoje. Yes, kwa maana niliwakuta kama vile kundi, lakini ikafikia tu kipindi nikaona ngoja tu tupige nao mastori. Yes, kama kawaida mtangazaji wako anaitwa Alpha OG kama nilivyosema, nilivyotanguliza kusema, na hapa ni MT Tiger TV, MT Tiger TV kama kawaida. Yes, tunaanza kwa kaka hapa. Vipi kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Wa afya?
Kabisa yani.
Mbona kama unapoa hivi?
Ah, si kawaida bro.
Uko guda?
Niko good.
Actually.
Yeah, of course.
Yes, watu wanataka kujua kuwa unaitwa nani.
So kwa majina naitwa Side Maunyama. Okay. Kamwili kama mapenzi, so ndo majina yangu haya.
Kwa hiyo unaitwa Side Maunyama.
Kamwili kama mapenzi. So yeah.
Kamwili kama penzi. Yes, kama mnavyosikia anasema kuwa yeye ni Side Maunyama, kamwili kama penzi. Yeah. Kwa upande mwingine tunaweza tukasema kuwa Alpha OG au Alpha Maunyama, lakini pia kama tunaingiliana, au sio?
Yeah, ni kawaida bro, si unajua.
Au yote ni maisha.
Ni maisha tu. Yeah.
Yes, kama kawaida, kama mnavyosikia anasema ni kawaida, yote ni maisha. Ya tunakwenda kupiga mastori pamoja na kijana hapa, sijui hatujua anaitwa nani, atatuambia anaitwa nani. Yes kaka, mambo vipi?
Ah, sorry, mzima.
Mzima wa afya?
Yeah, wa afya kabisa.
Mbona kama unapoa poa hivi?
Ah, ndio nakuaga hivi yani.
Uko fresh kabisa.
Yeah, mimi guda.
Yes, watazamaji wanataka kujua majina yako, unaitwa nani?
So mimi kwa majina naitwa Papa, yeah, aka Kalebo, so abwana shi Ojima Brand. Yeah.
Yes, kama mnavyosikia anaitwa Papa aka Mabrandi, au sio kaka?
Yeah.
Yes. Abwana, abwana.
Abwana shi Ojima Brand.
Yes, bana, kama unavyosikia hapa anaitwa Papa K Ojima Brandi.
Yeah.
Abwana shie.
Shi Ojima Brand.
Au sio? Yes, hawa ni vijana ambao ni amazing sana. Hawa ni wananifurahishaga sana kwa upande mwingine. Yes, tutakwenda kuuliza tu mawili matatu machache. Tutaanza na kaka huku kisha tunarudi huku. Yes, tutakwenda kuuliza tu maswali kuhusiana na mambo yanavyoendelea hapa kwetu Georgia, labda mnaonaje nini, na kuhusiana na masuala ya mambo ya shule. Ya shuleni labda kukoje, mnaonaje mashule ya hapa na mashule ya state zingine zinakaaje kama hivyo. Kaka, wewe unaonaje upande wako kuhusiana na shule ambazo ziko hapa na shule ambazo ziko state zingine zinakaaje labda?
Shule za hapa. Shule hapa so iko vizuri, so tunaelewa, so mambo kama haya. Iko vizuri tu.
Tunaulizia upande labda wa, kwa sababu unajua shule zinakuwa ziko tofauti kidogo kutokana na tunasikia tetesi kuwa shule za hapa wanafunzi wengi wao wanafanya mambo ambayo hayastahili, kuna vikundi vya hivi na hivi, lakini pia kuna mambo ya uvutaji wa sigara au uvutaji wa bangi kwenye machoo. Hatuelewi. Mnaweza mkatuambiaje labda kuhusiana na hicho kitu?
Yeah, so huku Marekani kila sehemu kuna kuaga vikundi yani ya kukunywa bangi mashule, so havikosaki. Ukijichanganya na wewe unaanza vuta.
Kwa hiyo unatuambiaje upande wako, upo kwenye kundi moja wapo au?
Hapana, sina mkundi hata moja kwa sababu so mimi sipendagi kukunywa bangi katika maisha yangu yote yani. Sipendagi itokee yani.
Yes, vitu kama hivyo.
Lakini kwenye pombe kidogo kidogo sio mbaya.
So pombe bro, sasa hivi kwa upande wangu kwanza ningali na umri mdogo kuanza kunywa pombe na sijajua maisha yangu itakuwaje huko mbele, ni kipengele yani. Sikunywagi pombe bro.
Lakini ushawahi kuonja labda kidogo?
Kuonja bro, si unajua mambo ya Afrika, Afrika yani, so nishawahi, so unajua tena.
Yeah. Yaani Afrika ndio ulikuwa na wewe ndio ulikuwa metre au ni aje labda?
Hapana, nilitokeaga yani shemeji yangu alizaaga, sasa ikatokea yani nikakunywa bahati mbaya, so unajua ile yani vibe yani tukashuka nayo unyama.
Au sio?
Yeah.
Yes, bana, tunazidi kupiga nao mastori. Tunakuja kwa kijana huku. Kaka, mambo vipi?
Ah, sorry, sorry.
Yes, tunataka kujua upande wako kuhusiana na mambo ya shule kule inakuwaje, labda upande wa vikundi ambavyo tunavisikia au kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kule kuhusiana na uvutaji wa bangi nini, mambo kuvuta mambo ambayo hayaeleweki, masigara nini kama hivyo, maveipo nini.
Yeah, unajua shuleni iko sawa sana, iko good, lakini kuna vikundi hivyo, kila kikundi kina hali yake, so na kwa kuna vikundi vya kuvuta sigara ni kupenda yako na ingine sio kupenda yako. Sasa mi kama mimi hivi sikuwaki huko yani, sikuwaki eti navuta sigara, pombe sikuwaki. Yeah, mimi nakaa tu zangu pale tunawaonaga wanavuta inachooni wanavuta, so mimi nakaa zangu kwa kimya tu pale yani, kimya tu.
Yaani wewe unawaona tu, lakini ni vikundi ambavyo mnavijua tu vikundi kama hivyo ni shuleni.
Ah, shuleni hauwezi kumjua nani mtu fulani, so namjua anapita anaenda na mimi naenda zangu, kitu kwa na ki business. Yeah, no.
Lakini ushawahi kugusa hata kidogo nini?
Hapana, siwahi gusa mimi.
Hujawahi kupiga kweli hata kidogo?
Ah, hapana.
Na vipi kuhusiana na mambo ya kunywa pombe nini, ushawahi kugusa hata kidogo kale kazi, unajua tena?
Ah, Afrika tuseme miaka 2 Nyarugusu. Yeah, ndio tu tunagusa gusa, ukiachiwa na mama yako wewe ule utoto tu unabeba unaonja. Tena wewe tu umelewa kumbe wapi?
Kwa hiyo mzazi mama naye alikuwa anakunywa kidogo au labda?
Yeah, na mimi nachukua pale kidogo cha ule kumboroza kumboroza ule wa mbali mbali sana, mimi nachukua napiga kidogo naonja, nasema tena mimi hapa nimelewa kumbe wapi?
Kwa hiyo mama akipiga kidogo ule mwenye hata kidogo na
Namalizia pale, yeah.
sio? Yes, kama mnavyosikia hapa mambo ya Afrika, ni hao vijana walikuwa ni watu ambao wanapenda sana mama akiacha wanadokoa. Yes, kama hivyo.
Lakini so kwa upande wangu hapana.
Yeah, tunataka tujue upande wako kaka. Yeah. Vipi lakini kuhusiana na mambo ya kama vile mahusiano shuleni au labda sehemu yoyote ile ambayo unaijua wewe uko kwenye mahusiano labda ni aje?
So unajua mtu ni brand kama mimi hapa na brand, so najulikana sana, so siwezi kosa mwanamke bro, so unajua tena.
Ndio.
Ya mimi ni star, siwezi kosa mwanamke. Niko naye bro.
Una wangapi sasa hivi?
So like nilikuwa na wanawake wengi, so unajua ile mwanamke akikupenda huwezi nikataa.
Ndio.
So naonaga nikikataa mwanamke atajisikia mbaya, nampenda hivyo hivyo, lakini nitamuonyesha kwa macho kama nampenda, lakini kwa undani simpendi, kwa sababu nimridhishe, kwa sababu asijisikii vibaya.
Kwa hiyo mwanamke wako ambao labda wewe unaye sasa hivi ni hivyo hivyo tu kwa macho au labda ni aje?
Hapana, so mwanamke ndo niko naye bro. So ni mwanamke ndo anapenda Mungu sana, ya na hofu ya Mungu, so ya ndo vitu kama hivyo yani.
Kwa labda una mipango gani au mipango ipi na yeye kwa sasa hivi wewe kama wewe?
So gisi ndo niko najiangalia gisi ndo itakuwa maisha yangu. So ule ni mwanamke nitaishi naye kwa sababu naona ni mtu ana malengo yani.
Ndio. Ndio.
Ya ana ushauri. So unajua sisi wanaume tunaingia vitu vya ovyo.
Ndio.
Utakuta ni tunaingia vitu vya ajabu, skendo za ajabu ajabu, lakini nashukuru sana Mungu, yule mwanamke yani yuko tofauti na wengine wanawake yani. Ananishauria vitu kama hivyo. Alafu so sio mtu wa mitandao yani, kitu ndo nampendea yani, sio mtu yani wa TikTok wa Instagram yani wa Facebook, hapana. Ni sio mtu wa mitandao, so ya vitu kama hivyo kaka.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho wewe unampendea au labda ni aje?
Hapana, kuna vingine vitu nampendea, ana heshima, yani anajiheshimu, anajijua yeye ni nani yani. Kuna wengine wanawake hawajielewi bro. Ya vitu kama hivyo. Sasa ule anajielewa afu ana heshima, afu tena familia yangu yani inampenda, yani itokee tu ni muoe tu yani ishafurahia familia yangu yenyewe. So vitu kama hivyo.
Kwa hiyo yeye anaishi, anapatikana maeneo gani labda?
So bro,
Na ni hapa Georgia au ni aje?
bro, hiyo ishakuwa siri yangu. So unajua kuna wengine wanawake wananipenda. Sasa wakisikia sasa nataja state ndo anaishi huyu mwanamke itakuwa vibaya yani.
Kwa hiyo unahofia kuwa usiwapoteze wanawake wengine.
Hapana, sihofii kwa sababu mimi sikuwagi nahofia chochote kile. Si unajua wanawake, akipenda mtu anapendaga tu, hata mshabiki au ni shabiki anaweza kunipenda, lakini nikiweka mambo yangu public sana anaweza kujisikia mbaya. So yeah, ndo vitu kama hivyo kaka.
Haya, tuambie sasa chochote kitu, labda anaishi sehemu fulani, yuko hivi, yuko hivi, kwa sababu unajua kitu chako kikiweka kweli, yule mwanamke pia atajisikia vizuri, lakini kama utamkataa hapa kwenye interview, kila mtu anaona na yeye pia anaona sasa hivi. Sasa kama utamkataa hapa, kesho yake itakuja kuwa gumu kwako. Wewe tuambie sasa, yeye anaishi maeneo haya.
Unajua nini kaka? Mwanaume anaumbwa, anaaka.
Yaani wewe unahofia kukataliwa au sio?
Hapana, so sio kila kitu uweke public. So side wa mtandao na side wa nyumbani iko tofauti. Unasikia bro?
Wewe ni sidi wa mtandao na nyumbani.
Yeah, so unajua star, mimi ni star. Sasa star anakuwa na maisha yani utakuta kuko maisha ya mtandao na maisha ya nyumbani yani. Kuna utofauti.
Okay, ngoja nikupe mfano. Unakubali?
Nipe mfano tu.
Unaona kama kina Diamond Platnumz unajua wao ndo mastaa ambao wanajulikana sana, okay? Alafu wanawake wengi ujue. Wanawake afu wao wenyewe hawana mambo mengi, ni kutambulisha tu. Yaani anakuja huyu anatoka huyu anatoka. Sasa wewe unatakiwa uweke wazi. Wewe unajikubali unajiita star. Unaona? Unajikubali unajiita star. Mweke wazi. Wewe yeye kama vile future yako. Wewe ni future kaka au sio?
Kuna muda ikifikia muda yani nitaweka wazi, lakini sio sasa hivi bro. So unajua tena maisha hii.
Kwa hiyo unahofia labda wanawake wengine labda wanaweza kukukataa.
Mie kitu ndo nasemaga yani maisha yangu yani sijawahi kukataliwa na mwanamke bro.
Kweli.
Yeah, of course.
Haujawahi kukataliwa na mwanamke?
Na itatokeaga yani.
Sasa kwa nini unaficha? Labda kwa nini unaficha eti huyo asione au sio?
Ajamini. Yeah, ajamini.
Ajiamini.
Yeah.
Na ni kitu gani unaweza kumwambia sasa hivi kwanza ili ajiamini yeye kama yeye?
Anakuwa jamini kwa sababu ni mchumba wake mwenyewe. So mchumba wa kila mtu anatakiwa atoe siri, yani tuelewe kama ni mchumba wake. Kama akisema sio mchumba wake, tuelewe kama ni shemeji.
Yes.
Anatakiwa aseme.
Ndugu yangu uko vizuri.
Yeah.
Ndugu yangu uko vizuri. Sasa inatakiwa uongee ukweli.
Unajua nini kaka? Yule ana maisha yake na mimi niko na maisha yangu yani.
Ndio.
Na kila mtu anakuwa na kusema yake yani. Sasa mie kwa upande wangu niko nasema kwa upande wangu. So ule mwanamke sio mitandao na sio kuweka wazi. Mke wako sio kuweka mitandaoni yani. So watu wakikuwa kumuona, uko kumuona ushamuoa of course. Ndio unamweka wazi yani.
Sasa yule sio mke wako.
Sio mke wako bro, sio mke wako.
Yule hujamuoa.
Sasa mimi kwa upande wangu mie nishaweza hesabia ni mke wangu kwa sababu gisi ndo tuko, si yani si wawili ndo tuko yani.
Ako hapo.
Au labda ngoja kwanza, au labda unahofia asije akakukataa. Tuambie kaka.
So, kaka mimi nishakwambia.
Wewe naona kama huyu jamaa hajiamini.
Jamini.
Bro ni hivi.
Huyu jamaa hajiamini.
Bro ni hivi.
Eh?
Subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna mwanamke anaweza kukupenda lakini akisikia unamtaja mwingine mwanamke, so atamvamia mwingine ule atamvamia ule mwingine mwanamke, wanaanza kugombana. Unakuta anaanza kunigombania, uniachie side wangu mara nini. So kile kitu nakiogopa sana maisha yangu yani.
Kwa hiyo wewe unaonekana ni player sana.
Sipendagi kitokee.
Wewe yani kwenye mademu ambao watakupenda huko, kwa yule demu wako pia huko, au sio?
Mie so mie napendaga hivi. Kwanza kama mwanamke ananipenda na ananikuta niko na mtu, namwambiaga hivi, heshimu kwanza ule mtu ndo niko naye. Na ukimuona umpe heshima zake, wewe ushakuwa mchepuko. Uheshimie kwanza mke wangu kwanza. Wewe ushakuwa mchepuko yani. So mimi napendaga mwanamke akinipenda, akikuta niko na mtu, namwambia tu heshima inafaa kwa ule mwanamke ndio umenikuta naye. Wewe ni mchepuko tu, nitapita na wewe, lakini ule ndo mke wa maisha yangu. So vitu kama
Kwa hiyo ni wangapi ambao ushafanyaga hivyo?
bro, wanawake wa michepuko au aje? Mimi sijaelewa.
Kama vile mwanamke anakupenda wakati uko na mwanamke mwingine, ukawafanyia hivyo, ni wangapi ambao ushawafanyia hivyo ukasema wewe ni mchepuko bana, wewe ni mchepuko, mheshimu mwenzako nini kama
Unajua wengi ni washangazi yani. Yeah, wengi ni washangazi.
Mchanga
Hiyo neno ushangazi labda ni aje, labda ni mwanamke ambaye amezaa au labda unaendaga kufuata wanawake ambao
wote anapitia.
Yeah, yani si, bro, si unajua tena kokote kambi yani tunatimba yani.
upo nao level moja mjazao
Timba.
Yani yeah.
kokote kambi,
Bro, kokote kambi man.
au sio?
Yeah, of course.
Kwa hiyo kwenye mishangazi upo?
Yeah, yani kokote yani. Mie sikatagi mwanamke ndo tatizo. Yani napenda kuridhisha moyo wake, yani usijisikie mbaya, lakini Akinikuta niko na mke wangu ndo nampenda wa maisha yani. Ule mwanamke mtandanganya tu. Ule mchepuko mtandanganya tu. Kama anapenda kuzaa na mie nazaa naye, nagaramia kazi kuisha, lakini namwambia hivi, nakuweka pembeni, lakini mke wangu ndo namheshimu, ndo huyu hapa na ndo.
Kwa hiyo ni wanawake wangapi ambao wewe ushagawahi kuwaheshimu ukasema huyu atakuwa wangu wa ndoa lakini haikutokea?
Ishawahi kunitokea kwa mwanamke mmoja. Ya, nilimpenda ule mwanamke sana hadi nikajihisi yani kuumwa, yani sijisikii vizuri. Yani ule mwanamke tu Mungu amlinde tu yani. Kitu ndo alinifanyiaga.
Anaitwa nani?
So bro, siwezi sema jina kwa sababu unajua tena bro.
Ah, sitakie, natakiwa sasa asikie aseme ah, kumbe nilikuwa napendwa na huyu lakini nijifaa busy sana ninajua.
Mtu yani unapenda niseme mtu ndo nilimpendaga sana. Hadi hivi na bro, so mtu ndo nilimpendaga sana. Akajichanganya.
Ndio.
So alikuwaga bro.
Ongea kaka, wewe jisikie amani, jisikie amani. Oh, yeah.
Tuseme wako wengi, tuseme hivyo.
Umoja, umoja.
Nitajie hata wawili watatu tu ambao.
Ya, kwa upande wangu wa kwanza ni Chozi. Ule mwanamke nilimpendaga sana, lakini yani unajua tena. Wa pili alikuwaga Mawazo. Hadi hii nyumbani walikuwa shajua, yani alikuwa mwanamke ndo nilikuwa namheshimu sana.
Ndio.
Lakini bro alijichanganya, ndo tatizo yani.
Oh, watatu walikuwa nani?
Yeah. Bro ushaanza kwenda yani nenda taja tu yani bro uko mnini?
Ah, tunataka tujue watatu kaka.
Bro uko sutwa.
Ah, inaonekana wewe ni mtu ambaye ni famous, alafu ni wewe ni mtu brandi sana.
Ya, najua hiyo bro.
Sasa inatakiwa sasa utuambie ukweli, unajua.
Ya, unapenda nitaje mwingine?
Yeah.
Mwingine bro.
Naongea kaka, jisikie huru, jisikie amani, unajua.
Mwingine ni Jackie, tuishie hapo.
Oh, Jackie anapatikana maeneo gani labda wewe?
Mwingine ni Jackie basi. Yeah. Bro huyo tusimtaji sana tu. Tuseme ni Jackie tu yani, tusimuongelee.
Si natakiwa utuambie anapatikana sehemu fulani, kitu kama hicho nini. Si unajua tena wewe ni mtu famous.
Ule tushachana naye, sio wa kusema sema yani bro. Unajua utanishusha yani nikimwongelea mongelea mtu kama huyo.
Kwa hiyo utashuka brand.
Yeah, of course.
Hauwezi ukashuka brand yule, si unajua kila mtu anatajua tu kumbe huyu dogo alikuwa anapita na mtu anakuja kuona anasema da, we mtu brand natakiwa na mimi niende pale kwa ule brand, unaona kama hivyo na mimi niwe brand. Yaani anakuwa brand kupitia wewe.
Yeah, unajua nini? Ukizungumzia yani ukianza kumsema sema mwanamke yani kuma interview yani unaanza kumsema sema yani unampandisha kichwa yani. Kwa maana tu tuache hiyo mada tu yani.
Au sio? Kwa hiyo tuachane naye.
Yeah, tuingie mwingine mada yani.
Okay, haina noma kaka, tunarudi.
Yeah.
Yes, eba tunataka kuzungumza na kama mnavyomuona anaitwa Sila au unasema jina lingine la kujita, una jina unaitwa nani vile?
Papa.
Papa au kuna jina lingine vile?
Au bwana shi ojima brandi.
Yeah.
Yeah.
Yes, anaitwa Papa au unaweza ukamuita Abwana Shi Ojima Brandi. I say. Yes, naye pia tutazidi kupiga naye mastori. Unaweza ukatuambiaje pia na wewe kuhusiana na mambo ya mahusiano, labda inakuwaje mpaka sasa hivi, ni aje, unasimamia wapi, una mwanamke au ni aje labda?
Kwa sasa hivi nina mwanamke.
Unaye ama ni?
Ninaye hadi kwa
Oh, yes, unatuambiaje kuhusiana na mwanamke ambaye unaye, labda anaitwa nani, anapatikana sehemu gani?
anaitwa OG na anaishi hapa Georgia.
OG anaishi hapa Georgia.
Yeah.
Kwa maana hiyo ndio maana ukajipanga OG Mabrandi.
Yeah. OG mabra. Epema. Yeah.
Eh bana, niko na kijana amazing sana ambaye anaweka wazi, hataki mambo ya kuficha. Yeye hataki mambo ya kuficha. Eti yeye mwenyewe ni brand. Alafu anaamua kuweka wazi mambo yake. Hana mambo ya kuficha ficha, kupinda pinda kama kijana Side. Hamna hicho kitu hataki. Au sio? Yes, tunataka utuambie labda kwa huyo mwanamke wako ambao unaye sasa hivi yupoje, labda na anapatikana maeneo gani? Oh, Jima Brandi. Hiyo ni jina la kujitapa. Inatakiwa tuambie kwa jina lake halisia.
Anaitwa Zu. Jina lake halisi anaitwa Zu.
Anaitwa Zu.
Yeah.
Anapatikana maeneo gani labda?
Anaishi hapa hapa hivi, hapa hapa.
Hapa hapa Clarkston.
Hapa class tu, lakini siri sitasema siri kwa sababu nikisema siri, unajua si wanaume watu za Instagram andika jina lake Zu pale, wakipata Zu bana andika andika hivi, nataka nikuone, so ni nani siri fulani, so sitaki kusema siri.
Kwa hiyo unamuonea wivu au si?
Yeah, kwa sababu nampenda.
Yes, bana Zu unapendwa na kijana anaitwa OG.
Mabrandi.
Yeah.
Yes, Zuu unapendwa kama unavyoona, kama unavyosikia kwa sasa hivi. Yes, kijana huyu anakupenda. Yeah. Unawaambiaje watu ambao ulikuwa nao hapo nyuma, labda kama vile ma ex wako? Kitu gani unaweza ukawaambia, na labda tunataka ututajie hata wawili watatu ambao uliachana nao hapo nyuma?
Wa ba hapa hapa state.
Sehemu yoyote ile, zaidi sana hapa kwetu, kwa sababu tunajua hapa kwetu ndio kila kitu kinaongeleka zaidi.
Unajua nikisema hivyo kwa sababu ni mamingi sana nishawaacha. So na ba hapa so kina na demo hapa mi eti wala tu ba state no kana hapa mingi ba state no kana mingi, so eti hapa.
No.
Yeah. Hapa sina, niko tuna OG tu yani.
Oh. Kwa hiyo tulisikia pisi ya brandi, pisi nini, sijui sila boy, sijui unaweza ukatuambiaje kuhusu hicho kitu?
Pisa brandi. Pisa brandi na pisa brandi nani yani unajua?
Yeah. Kuna kauli tulisikia pisi ya brandi na Ojima brandi pia, unajua kuna mambo mengi ambayo tulisikia kuhusiana na nyie sana, sijui unatuambiaje kuhusiana na hicho kitu.
Nani pisa brandi?
Wewe mwenyewe unaelewa pisi ya brandi ni nani, sio mpaka nimtaje.
Ya pisa brandi ni mwana yani, ni mwanangu yani wa utotoni hadi tu kwa sasa hivi tuko naye pamoja yani, tunaangushana ya.
Kwa ni friend.
Ya ni friend tu yani.
Oh, kwa watu wasiongelea yale ambao walikuwa wanaongelea.
Ndo shida hiyo. Maana wanasema sana kuhusu yeye kwa sababu nilikuwa niko naye nasikia wivu sana, lakini hakuwa mchumba wangu yani, hakuwa hata kitu, akawa rafiki tu wa kawaida.
Ndio. Oh.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kutuambia kuwa ni alikuwa tu ni rafiki au labda ni aje? Wewe tuambie kwanza vizuri, kwa maana naona kama unapinda pinda ujue.
Yeah, hakuna baba.
Eh? No, shika moyo.
Yeah.
Ongea ukweli kaka, unajua ukweli ndio unakuweka huru siku zote, nakwambia hata Bible anasema hivyo.
Yeah, unajua tuliishi sana, unajua utotoni mwetu, unajua tupitia mingi sana, yani kumashimbola, unajua mashimbola na vino mpaka twaola. Yeah. Sasa tuliishi sana, sasa unajua kila kitu pita pita sana mtoto wetu sasa. Yeah.
Kwenye katika mashimbola yale nini, mkawahi kuinvest au sio?
Yeah. Yeah, tuliishi yeah. Yeah, hivyo yani.
Tuweke wazi basi, kama ongea tu kidogo tu, kama ulifanya hata kidogo au ulikutana naye tu hivi na hivi.
Tulikutana hivi na hivi, pita vile vile mashimbola, yeah.
Yes, bana anaamua kuweka wazi kuwa alipitia kwa ile ya mashimbola yeye pamoja na PC Kali, PC ya Georgia anaitwa Mabrandi au sio?
Yeah, my brand.
Yes. Hizi jina kama zinafanana. Huyu Brandi, yule Brandi. Hapo wote ule anaitwa PC ya Brandi, huyu ni boy Brandi huyu hapa. Ni hatari au OG Brandi.
Yeah.
Yeah. Ni maex wangapi ambao labda uliwahi kuwa nao hapo nyuma ambao wanapatikana maeneo haya?
Ai, kwa kweli. Ma ex hapa. Seme hakuna wa hapa, hakuna wala ba state kwa sababu mimi napaka mwezi mmoja natoka hapa naenda nyingine state kwa sababu ya mademu ya.
Oh, kama nani labda?
Yeah. Unajua state hizo tuangalie kwa. Hata tuitaje Suzana, wa pili. Ai. Unajua siku mingi so wengine nabo so nza forget. Yeah. So da. Ni sasa ujinga.
Okay, neno moja basi kwa mtu ambaye uko naye sasa hivi, ule anaitwa Mabrandi. Sijui Mabrandi, sijui OG.
OG.
Oh, OG. Neno moja basi kwa OG.
Yeah, mi OG mimi nampenda sana, yani sana tu kutoka moyoni na yeah, na tamani ikifika 2028 huko tutakuwa nishamchukua yani.
Zoo au sio?
So,
Kwa hiyo yeye Zoo, lakini Zoo mwenyewe yuko hapa hivi.
yeah, yuko hapa. So wapi? Usiki baridi, kula baridi huko Georgia afu ukaenda na state wa nini bo? Wapa hapa hivi. Tulalia hapa hapa.
Au sio?
Yeah, baridi kikuu na mta na kwa kuangalia napata joto yani.
Bana kijana anaamua kuweka wazi. Eti baridi ikija hivi
Yeah, napata joto. Yeah.
anamuita OG.
Yeah.
Wewe ndio unatuambiaje kaka kuhusiana na hichi kitu? Baridi ikija nafanyaje?
Ya, unajua nini? Huyo ni rafiki yangu, so inabidi, so unajua tena akikuwa na mpenzi lazima huyo mpenzi mheshimu, nimuite shemeji. So unajua hivyo, yeah. Kama natongoza mtu wa hapa, si kila mtu kupenda yake yani, so mimi namheshimu kama shemeji, vitu kama hivyo.
Okay. Sasa Neno moja la uzushi kati yenu nyinyi wawili. Mnaweza mkanambiaje labda mshagawahi kugongana kwenye kutongoza hapo?
Kugongana kwa upande wangu, unajua wanawake wanakuaga na njia za mingi yani.
Tunaanza na wewe, yeah. Ndio.
So kulikuwaga mama mwanamke, so yani alikuwaga apenda tuchonganisha yani sisi wawili yani. Sasa hiyo siku hatutambu yani hatukujuaga yani.
Mtaje, mweke tu wazi bana. Kwanza mwanamke ambaye anafanya hivyo sio mwanamke mzuri. Weka wazi.
Ah bro, wako wengi, so hatuwezi weka wazi. So
Kwa hiyo nyie mshagawahi kugongana kama mara hata mara tatu mara nne?
unajua sisi ni marafiki afu tulikuwa napendana sana yani.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Sasa watu wakituona tuko pamoja utakuta hivyo manguo ndio tunanunua yote inafanana.
Kweli.
Unaona ile wivu yani watu yani. Unajua Wabembe yani ndio maana sipendagi kujiita mbembe yani.
Yeah.
So unajua ile yani mawivu mawivu yani, so ya vitu kama hivyo yani.
Yeah, kitu kama hicho. Ya, kwa hiyo kwenye jina la ubembe unajitoaga sana utakaje yani.
Ah, sitakagi bro,
Mambo ya usenge ni.
yeah bro, mambo usenge ni ya sema bro.
Hutaki kuitwa mbembe.
So yeah, bro, bora niitwe mblage so.
Yes. Na vipi kuhusu wewe labda ulilichukuliaje hilo swala la kusema labda wewe na rafiki yako mnakutania kwenye demu mmoja nini kitu kama hicho, wewe hicho kitu ulikichukuliaje?
Demu gani?
Ah, yes, anasema hapa mshawahi kukutana kwenye hata nyie wote mnachangia demu mmoja, sasa mkaja kujigundua kumbe sio wote tuko hapa.
Ah, hapana, mimi sijawahi. Kiukweli sijawahi mimi.
Haujawahi kukutana naye kwenye demu mmoja?
Ah bro, subiri kwanza.
Ah, mbona kama hapa sielewi.
Ah, subiri nikueleweshe vizuri.
Yeah, tuelekeze.
Mimi nikwambia hivi. Kuna demu fulani nilikuwa na date naye.
Akataka kuwagonganisha eti.
Yaani nilikuwa na date naye na alikuwa ananipenda sana.
Ndio.
Sasa shida moja nilimwambiaga rafiki yangu anaitiwa fulani. Si ni rafiki yangu huyo Kalebo, so nikamwambia anaitiwa Kalebo.
Ndio. Ndio.
Unasikia bro, nikamwambia hivyo. Sasa nikamwambia ule umheshimu kama shemeji yako yani. Sasa so ndio huyo hapo ya hapa mimi najua Kalebo man.
Sasa rafiki yako Kalebo ndo nani? OG. Okay. Okay.
Hiyo vyako vya ujini vyake. Sasa so ule demu yani kama alikuwa apenda nikatae mimi sijui. Sasa alikuwa alete zima zake, yani zima zake mbinu za ajabu ajabu, yani mara anasema rafiki yako ananitongoza. Nasikia nikienda kumuuliza rafiki yangu ni vya uongo kwa sababu nakuwa namwamini rafiki yangu sana. Nikaona ule mwanamke iko kama anapenda yani tuchonganishe urafiki wetu yani uishe yani.
Anataka awachonganishe.
Nikaelewa mapema, si unajua sisi ni wanaume bro. Nikaelewa mapema ya nikamkataa bro. Yeah, nikamwona yani ni nani tu.
Nafai.
Ni snitch man.
Oh yeah.
So
Ni vipi labda na wewe upande wako kuhusiana na hili jina la Kalebo limetokea wapi labda? Yeye anasema hajui jina lako la OG na unasema kuwa ni rafiki yako. Hiyo inakaaje labda? Mbona kama sielewi?
Unajua OG ni ya kujipanga tu, unajua inakujaga ina tena inatoka sasa, lakini Kalebo tuko kila sehemu ni Kalebo, wapi ni Kalebo, yeah.
Ndio. Oh. Kwa hiyo hiyo ile jina lake la kusema yeye anaitwa Side Maunyama naye labda ni aje na kaaje hilo swala?
Ah, ilo la unyama sijui, lakini najua tu la Side Mbochi.
Oh.
Yeah.
Side Mbochi.
Yeah, membe.
Kwa Mbembe.
Membe. Membe. Yeah.
Membe.
Kwa sababu anapua kubwa fulani hivi.
Kwa anaitwa Side Membe.
Membe.
Bro, hapana.
Side Membe ana pua kubwa.
Yeah, Side Membe.
Bro, unajua nini?
Kwa hiyo pua kubwa ndo Membe.
Unajua nini?
Unatuambiaje Membe?
Unajua nini bro? Hiyo sio jina langu. Unajua ule rafiki yangu so anapenda mambo ya utani sana. So unajua urafiki bila utani hawezi enda. Tunakuwa na utani sana yani.
Yani ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Kwa ndo anakuitaga Membe.
Na mimi so namuita yani Kalinga.
Kalebo. Kalinga.
Yani si jina kwa masomo.
Yeah.
Ya Kalinga, si unajua yeah.
Oh yeah.
Tunakuwa tunataniana tu bro. Si unajua shida poa ni nini bro? Si unajua tena.
Yes, eba neno moja basi kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
So, mimi vijana wenzangu ningependa niwashaurie hivi. So tusijikuti sisi ni wajanja kwa wanawake.
Ndio.
Unasikia, unajua bro, tuko kufa sana asilimia sisi wanaume tuko kufa sana. Unasikia bro? Unakuta mwanamke anakuaminia bro, ashakuaminia wewe ni mpenzi wake. Unasikia? Afu ukimwambia mimi niko pia nikuone, anakuonyesha yani mwili wake yani bro, anakuonyesha. Afu huo mwili wako huo yani mwili wake ndo anakuonyesha, alafu tena unaenda kuweka mbatu yani. Unasikia bro, unakuta unaanza kusindia marafiki zako nini na nini, unajikuta dada anapusiwa kula chuma yani watu wote wanamuona, dunia mzima inamuona. Na unajua nani samani ya mwanamke bro inakuwa kubwa sana. So ucha mwanamke ukionekana public bro, Inakuwaga aibu kubwa sana. Ya sana tu. Utakuta hivyo wewe kijana unamfanyia dada wa watu hivyo, utakuta kuna madada wajaolewa. Na gisi ndio unafanyiwa dada, na wewe siku moja malipo ni hapa duniani, siku moja na wewe itakurudilia. Ningependa tu tuache, ndio maana tuko kufa sana. Utakuta tunagongwa na gari, hapana.